Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady bwana hajapenda kukiingilia. Unajua zile kwa sababu watu bwana watafuta tafuta maneno. Zari leo alikuwa anafanya kazi ya kujibu mashabiki zake wote ambao wanakuja kucomment pale na nini zina mashiko.
Ambao kidogo wanaita comment ambazo zina mashiko.
Sasa kuna comment hapa moja ya huyu Zari Nation.
Okay.
Yeye amekuja kucomment na huyu pia aga ni rafiki yake mkubwa sana.
Yeah, rafiki wa Zari.
Tunaonaga akicomment kitu aga anajibiwa.
Yeah, kweli.
Lakini vile vile tulimuona siku ile Zari the Boss Lady aliweza kucomment kule kwake Zari Nation.
Kule kwenye page yake. Yep.
Akacomment kule kwamba yani kuna watu wananifuatilia. Mimi mbona siwezi kufuatilia baskeli zake?
Maisha zao, maisha yao.
Alikuwa anamwambia Mange Kimambi.
Okay.
Kwa alafu kati ya mashabiki zake wote wale niliona pia Zari Nation bwana Zari kamfollow pale.
Kamfollow, yeah.
Ni moja kati ya mtu ambaye anampenda, anamkubali, au sio?
Anamfuatilia.
Lakini sasa leo Zari alikuwa anajibu mashabiki wote hapa hivi, lakini Zari Nation hajajibiwa. Ni kwa sababu kulingana na situation ambayo ipo, alafu na maneno maneno kama haya na nini kutokea design kama Zari akaona hii comment nikijibu hii
Kulingana Italeta maneno, itakuwa mengi sana.
Italeta maneno. So unajua tena mabloggers wa Bongo.
Kweli. Huenda Zari kafikiria kulingana na hiyo comment hiyo ambayo huyo shabiki akaja kucomment pale. Kafikiria kwa sababu haya maisha bana. Kwa sababu jamaa kama vile huyu mdada kama vile uchonganishi. Umeona?
Yani kaleta kumchukua maneno sana.
Yaani Kaleta uchonganishi, asikia anasemaje Zari. Lakini Zari ni mtu ambaye hakurupuki. Zari ni mtu ambaye tunasema ni smart, ni mmoja wa watu ambao ni smartphone.
Yaani
Yaani wako vizuri.
Kwamba ni?
Ni smartphone na yeye. Yuko vizuri. Yaani anaangalia kwa sababu
Kwamba smartphone sio goroka.
Sio kisimu cha tochi. Ipo hivi. Tanasha aliwahi kusema kwamba ikifikiaga kama itawezekanaga zikafikiaga hiyo hatua ya kwamba mtoto anahitaji kujuana na ndugu zake, atafanya kitu kama hicho. Maana atamjulisha, kama anahitaji kuona kina Tiffah kina nani awakutanishe, atafanya hivyo. Yalikuwa maneno ya Tanasha. Pia juzi tumeweza kumuona nani Hamisa alisema kwamba hivi vipi ikitokea Hamisa, Tanasha na Zari wakakutana, itakuwa isema mimi nitakuwepo kama kishaungana fresh na mimi tunashirikiana.
Hamisa.
Umeona? Sasa
akasema yeye Hamisa alisema kwamba yeye ni mtu ambaye hana moyo mbaya. Anapokea kila mtu ambaye anakuja kwake.
Kila kitu. Okay.
Kwa sasa kama anapokea, maana yake yeye hayupo tayari kwenda kwa Zari kumfuata, ila yeye kama Zari atakuja fresh, Lakini yeye hayupo tayari kwenda kumfuata Kwa hiyo yeye alisema mimi moyo wangu sio mbaya, alafu mimi nina moyo wa kupokea kila mtu.
Kumfuata. Kama atakuja fresh, hakuna tatizo. Kumfuata Zari. Kila mtu. Kwa maana yake yeye, maana yake hofu yake anaogopa. Kwa maana ni Ken kashushuliwa kama anajipendekeza.
Au sometimes hataki. Lakini anasema kama mtu akitaka labda niwe rafiki na Hamisa njoo.
Fresh unakuwa. Sasa kwa Zari amefikiria nikimjibu huyu vibaya, nikimjibu vibaya anaweza kanichukia sababu ni shabiki yangu. Na nikijibu kama nimsupport nitaonekana napinga kitu fulani kwa sababu ya hajui ya dunia ni mengi. Hajui kesho kutakuwa na nini. Wala watoto labda wanahitaji kukutana na watu wakutane sehemu moja. Kuna kikao cha wake wa Diamond. Mnakutana sehemu moja, tunakutana uwanja wa Taifa, wake za wa Diamond. Ni uwanja wa Taifa, hakuna sehemu ambayo watatosha watu. Kwamba Diamond amekuita wake zake wote wana kikao. Watu kwanza wale watu watakao kuwa pale watakuwa ni wengi sana.
Watakaohudhuria kwenye kikao.
Labda akataza kama jamani wako cha familia, cha ukoo japokuwa umebana lakini watakuja tu na wote.
Ni kikao cha familia tu.
Kwa unaona sasa Zari amebidi aikaushie comment kwa sababu ange comment kama hivi kweli kabisa, au angejibu vibaya, huyu shabiki angejisikia vibaya na Zari angeleta uchonganishi.
By the way, Zari Nation amekuja kuandika kwamba yani na imagine eti muwe marafiki. Sasa sijui mtakuwa mnapiga story gani? Labda story za kuiba mabwana za watu na kuroga watu.
Kwa maana yake na Zari anamuunganisha sasa. Alafu
Yaani maana yake kwamba ana imagine kwamba eti Hamisa pamoja na Zari wawe marafiki.
awe rafiki
Mtakuwa mnapiga story gani?
Labda story za kuiba mabwana.
Labda story za kuiba mabwana wa watu, kwa sababu Zari yeye alikuwa na Diamond, Hamisa Mobetto akaja
Uone? Akaja kumchukua.
Kumuiba.
Okay.
Kwa hata kwa anamwambia labda tukaibe tena bwana wa mtu mwingine.
Tukachukue okay.
Na kuroga.
Kuroga. Na mambo mazito sana haya.
Akasema kwamba yani ni two different levels. Maji na mafuta kabisa. Aende huko. Anasema kwamba we don't have time for stupid people.
Hawana muda timu zao.
For stupid what?
People Hawana muda na watu kama hao.
Ipo. Unajua ZARI yeye baada, unajua ujumbe wa ZARI wewe unasema kwamba niliamua mwenyewe kujitoa katikati ya watu ambao wana negative thought.
Wana mambo ya ajabu ajabu.
Wana mawazo hasi, wana mawazo mambo ya ajabu ajabu.
Au ni dongo la Mondi. Inawezekana napigwa hata Mondi kwamba mimi niamua kujitoa kule kwa sababu wenyewe alikuwa anafikiria tofauti kabisa. Yaani kinachokifanya yeye anafikiria tu, yani hafikiri vitu ambavyo viko positive.
Hawezi wewe sema sasa wewe ni kambea. Mtafute uchonganishi.
Amna.
Wewe mtafute uchonganishi.
Kwamba aliamua kujitoa na watu katikati mwa watu waliokuwa na fikira.
Kwa sababu unajua mtu unapoandika ujumbe unatafasiriwa sasa.
Ulikuwa wapi hadi ukajitoa sehemu gani?
Manake ndo anasema hivi, ukimpa hakunaga neno ambalo lina yani hamnaga ujumbe ambao una maana moja.
Kabisa. Kabisa.
Hamna sentensi nzima yenye maneno kuanzia matatu yenye maana moja.
Kuna neno paka, kuna paka nyau, paka rangi, paka mweusi wewe. Kwa hapa inawezekana ni hivyo kama yeye aliamua kujitoa kwa watu ambao katikati mwa watu ambao walikuwa na fikra mbaya, walikuwa na mawazo hasi chanya, eh? Ni hasi, eh?
Hasi, eh.
Kiswahili kigumu sana. Chanya na hasi. Hasi ndio kale ka kutoa hivi. Okay. Kiswahili kigumu sana.
Ni hasara, yani hasi, hasara.
Ni hasara. Chanya, changanya.
Ndio maana hapa mwishoni akamalizia positive vibe.
Yaani kwamba sisi huwa tu wanawake huwa hatunaga muda na vitu kama hivyo sisi. Tukiona kuna kitu fulani akiendi sawa, unajitoa mwenyewe kwenye ile kundi ambao kama sio sahihi hapa kwangu.
Unajitoa kwenye kundi.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema ujumbe huo inaweza hata ni kwa Simba.
Kivipi?
Diamond aliamua kujitoa kwa Diamond kwa sababu yeye alikuwa labda hawamiti.
Wanawake hatunaga muda wa kupoteza.
Hatunaga muda wa kupoteza.
Kwa watu ambao wana negative thought.
Mtu anafikia tu kurudisha rudisha maendeleo nyuma. Baada ya kufikia tujenge hivi anafikiria kupata katoto kingine nje. Na baada ya kufanya hivi anafikiria kufanya kitu hiki. Sasa kwa nini wanawake tunaamua ku move on? Piga dongo moja alafu anatulia, sisi tunaanza kuisema anatushauri maisha, kumbe kapigwa mtandale wetu. Twende kazi. Ndio maisha yalivyo. Mtabaki unasema ZARI siku hizi amponagi Diamond, lakini kumbe ndo madongo kwamba anapiga vidongo vya Kiingereza, wanaanza kutafuta dictionaries. Mange Kimambi tunarudi kule. Kiboko waga ni ZARI. ZARI anapiga vijembe vya Kiingereza, alafu anachukua dictionary wanaanza kutafuta tafuta. Wanaanza kuangalia angalia ni nini anamaanisha, nini, wanakusanyikana madali. Hata na mambo.
Hata na mambo bwana.
Kwa hiyo ndio hivyo ZARI amemkaushia shabiki yake.
Baada ya kumkaushia hapa naona comment za watu hapa ni nyingi nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba uchawi unamsumbua haswa. Jamani. Watu jamani, kwa nini wanaamini kwamba
Hivi unajua mtu ukimsakisia uchawi akikupeleka polisi unafungwa?
Kweli?
Yaani mtu tukimwambia kwamba wewe ni mtabangi havuti, wewe ni mchawi halogi, wewe ni jambazi, hafu afanye kile kitu, akaenda kufungulia kesi unafungwa. Yaani vibaya sana, hiyo ni kosa kubwa sana. Kwa hata kama unakuwa unasema kwamba mchawi, ukasema tu jina mchawi fulani, akakusikia, akaenda kuripoti, kanita mimi mchawi. Na serikali unajua huwa hata kama kweli ni uchawi upo, hata kama unafanya kile kitu serikali haitambui uchawi. Kwa hiyo unakuja unakamatwa. Kwa hawa ambao wanaendelea kumwandama mdada wa watu, mchawi wewe, wewe ni nani? Ipo siku shangaa tu moja moja tu unapiga tu bega wewe kwenye gari.
Acha achukulie hatua.
Nifanyeje? Tumekutafuta miaka mingi sana. Bosi ushawahi comment mwaka fulani unasema kwamba mtu fulani ni mchawi. Mimi kwa tu ni utani, mimi kwa tu mtandaoni.
Ulimuona?
Utajibu polisi. Na ukishaingia polisi kutoka ni hela. Hakuna kutoka bure kule. Huwezi kutoka bure umeingia kwenye jengo la serikali. Hivi serikali wamekujengea bure? Yaani serikali umeingia kwenye jengo lao afu utoke bure hivi. Ukiingia kwenye jengo la serikali lazima uache chochote. Kwa ndio hivyo.
Da.
Waache kumwambia.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.